Viwanda vilivyopigwa fine kutokana na kukutwa na samaki wachanga chini ya sentimita 50 na wakubwa zaidi ya sentimita 85 ni Nile Perch Fisheries, Tanzania Fish Processor yani TFP, Victoria Peach, Omega Fish na Nature Fisheries, baada ya viwanda hivyo kukutwa na jumla ya tani 2.6 za samaki wasioruhusiwa kwa mujibu wa sheria.
Shughuli ya ukaguzi wa viwanda kwa jumla yake imeenda vizuri, na nadhani kila mdau ambaye anahusika ametambua kwamba kweli amefanya makosa, kwa sababu sheria ya uvuvi ya namba 22 2003 na kanuni za 2009 kifungu namba 40 kwa sheria na kifungu 58 kwa kanuni inakataza kabisa biashara ya uvuvi wa samaki wachanga au samaki wanaozidi sentimita 85. Hiyo vita imeendelea kupiganwa mpaka kufikia leo, na inaonyesha sasa wadau wengi bado hawajaelewa nini maana ya. Na sehemu moja ambayo sisi kama serikali tumeona kama ndio soko kubwa la hawa samaki ni sehemu za viwanda. Kwa hiyo katika ukaguzi wetu wa leo katika viwanda vya hapa Mwanza tumegundua sasa kwamba maboti na magari mengi yanaleta samaki ambayo hawaruhusiwi kisheria, hasa aina ya sangara, aina ya sato na samaki wengine ambao hawaruhusiwi kisheria. Kwa hiyo kutokana na hilo, Mheshimiwa Waziri, kiufupi ni kwamba kwa kiwanda cha Nile Perch ambayo kipo kule Nyakato, kimekutwa na samaki wachanga na wakubwa kwa jumla wake wa kilo 920 na kimepigwa fine ya milioni 25. Cha pili, TFP au Tanzania Fish Processors ambao kipo Igogo Mwanza, kuna samaki waliokamatwa hapa wachanga ni kilo 842 kwa jumla wake, na pia kuna boti ambayo imekutwa na nyavu haramu kwa sababu zimeunganishwa pisi 294 na mbao za mivule 67. Kwa hiyo kutokana na hilo, Mheshimiwa Waziri kwa mamlaka alionayo na kwa kutumia sheria ile ya mazingira ametoa fine ya milioni 50 kwa Tanzania Fish Processors. Tukienda kiwanda cha tatu, Victoria Perch ambacho kipo kule Ilemela, chenyewe kimekutwa na kilo 131 za samaki wakubwa na wadogo.
Pia kwa upande wake, waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina amedai kuchukizwa na tabia ya wenye viwanda vya samaki kufadhili uvuvi haramu.
Kitendo cha viwanda hivi kufadhili, kwa sababu unaponunua samaki ambao hawaruhusiwi, kwa maana wako chini ya viwango vinavyoruhusiwa na wale wenye saizi iliyo juu ya viwango vinavyoruhusiwa, maanake kwamba wewe ni mfadhili namba moja wa uvuvi haramu. Sasa mtu yeyote anayeshiriki uvuvi haramu au anayefadhili uvuvi haramu, nini kinachotakiwa kufanyika? Leo nilitakiwa nikifika hapa ni kufunga viwanda vyote namba moja, kuwanyang'anya lisensi zote pamoja na vibali vyote walivyopewa na serikali, magari yaliyopakia na mitumbwi na boti zilizopakia samaki wasioruhusiwa, samaki ambao wanatokana na njia ambazo ni haramu, wote nilitakiwa nitaifishe leo, tulitakiwa tutaifishe leo magari yote, boti zote na mitumbwi yote na kufunga biashara. Maana yake leo Mwanza tungekuwa hatuna kiwanda tena cha kuchakata samaki.
Katika hatua nyingine, waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina amemwagiza katibu wa wizara hiyo Dr. Yohana Budeba kuwasimamisha kazi mara moja wakaguzi wote wa viwanda vya samaki vilivyopo jijini Mwanza kutokana na kushindwa kusimamia vyema majukumu yao na kulisababishia taifa hasara kubwa.
Haiwezekani mimi nije hapa kukagua halafu samaki wanavuliwa wasioruhusiwa na watendaji wako wapo, na sina taarifa yoyote toka niingie wizarani ya kuhusu samaki au kiwanda chochote kama kimechukuliwa hatua na watu wako, aidha kwa kupigwa faini au kwa jambo lolote. Watu wako wote wanaohusika na ukaguzi wa viwanda hivi uwasimamishe kazi leo.
Watumishi waliosimamishwa kazi na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina baada ya kufanya ukaguzi katika viwanda vya samaki ni Philemon Mugabo, Dorina Mulenge na John Bosco Rubajuna. Sambamba na adhabu hiyo, Waziri Mpina pia amekamata magari 41 yaliyokuwa yakitumika kubeba samaki wachanga aina ya sangara kupeleka kwenye viwanda hivyo, boti 15 zilizotumika kwenye uvuvi haramu, nyavu 289 zilizopigwa marufuku na mbao 68 za mti wa mvule, ambapo amesema hatosita kuvifungia viwanda hivyo endapo vitaendelea kufadhili uvuvi haramu.
Bora tukabaki na samaki ziwani kuliko kuendelea na zoezi hili la uvuvi haramu linaloendelea. Na nitafanya hivyo. Sasa leo mmepigwa fine, leo mmepigwa fine ya hiyo shilingi milioni 180 na ndani ya masaa 24 fedha hizo ziwe zimelipwa. Ndani ya masaa 24 kama wakaguzi walivyokagua na kuamua kuwatoza faini ya shilingi milioni 180, ambazo na mimi nabariki hiyo faini hiyo itolewe ndani ya masaa hayo 24, muwe mmeshatoa faini hiyo. Na hili ni onyo la mwisho. Hili ni onyo la mwisho kwa viwanda. Tukiwakamata tena hakutakuwa na option ya fine. Tukiwakamata tena hakutakuwa na njia mbadala hii ya fine. Tutafunga viwanda. Bora kutokuwa na viwanda kuliko kufadhili uvuvi haramu.
Kwa upande wao, baadhi ya wamiliki wa viwanda hivyo wameahidi kuunga mkono juhudi za serikali za kupiga vita uvuvi haramu ili kuhakikisha uwepo wa uvuvi endelevu. Hii ni GSengo TV.